Tunazungumzia imani ya neno la Mungu ambayo sisi tumeokolewa kwalo. Amen. Tumeokolewa kwa kupitia neno la Mungu. Amen. Anasema kwa moyo, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Baada ya kulisikia neno la Mungu, tumeamini moyoni, ukaliweka moyoni, ukalifanya likawa lako, na hata ukakiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiyo imani ninayoizungumzia. Ninaomba twende tukaangalie msingi wa imani yetu. Msingi wa imani yetu ni nini? Kuna misingi mitatu ya imani yetu. Moja, asili ya Mungu. Mbili, kazi ya ukombozi. Tatu, ni neno la Mungu. Asili ya Mungu, pointi yetu ya kwanza. Pointi ya pili inasema kazi ya ukombozi. Pointi ya tatu inasema neno la Mungu. Sasa nitaenda kuifafanua asili ya Mungu. Naomba tusome katika Ebrania 6 mstari wa 13.
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahim ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe na wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, haki yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza.
Mungu alimwapia Abrahamu akamwambia nitakubariki. Lakini Mungu anasema, neno la Mungu linasema, na Mungu alimbariki kweli kweli Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, hii katika asili ya Mungu tunasema Mungu hawezi kubadilika. Mungu yeye hawezi kubadilika. Haleluya. Tuko katika ile tunaifafanua asili ya Mungu ambao ni msingi wa kwanza wa imani yetu. Nimesema tunayo misingi mitatu ya imani yetu tulionayo. Sasa msingi wa kwanza ni asili ya Mungu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Mungu sio kigeugeu. Bwana akisema atakubariki, atakubariki, ng'ang'ania hapo. Bwana akisema ya kwamba atakuinua, ng'ang'ania hapo ya kwamba nitainuliwa. Lakini tatizo na masikitiko mengi, watu wameambiwa ya kwamba watabarikiwa, anasema sijui mchungaji alisemaga ya kwamba Mungu atatubariki, sijui atatubariki nini. Tangu siku Januari tunaenda hakuna kubarikiwa. Nataka nikwambie, uking'ang'ania Mungu anabariki kweli. Mimi nimejua ya kwamba Mungu atanibariki. Nimeng'ang'ania baraka zangu. Nimesema Mungu, kama ulivyoahidi ya kwamba utanibariki, atanibariki kweli kweli, na wewe utakuja kushuhudia. Kwa masikio utasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwamba Mungu amesema atakubariki, ng'ang'ania hapo hapo, usiwe na mashaka. Mungu hana kigeugeu. Mungu habadiliki. Watu wengi wameshindwa kushikilia hapo eti kwa sababu wanaona kama Mungu atabadilika. Mungu sio kigeugeu ndugu yangu. Akisema ataponya, Mungu atakuponya. Unasumbuliwa na nini? Bwana atalimaliza lote. Mimi tumbo lilikuwa wazi na daktari wangu yuko humu. Bwana Yesu asifiwe. Daktari wangu yuko humu. Tumbo limefumuliwa wazi mara kadhaa. Nimeingizwa theater mara tatu. Lakini nikang'ang'ania kwamba Mungu alisema ataniponya. Na daktari wangu akasema, ninaomba, unajua kuna mapambano makali. Siku moja, sio kama nakumbuka, anasikia, sijui kama nakumbuka. Alisema kuna mapambano makali. Naomba, mimi namuomba Mungu na wewe simama muombe Mungu. Hata katika maumivu haya muombe Mungu. Pale pale kitandani nikang'ang'ania uponyaji. Nikamwambia uponyaji ni chakula cha watoto, na mimi ni mtoto wako, tena sio mtoto tu, ni mtumishi wako uliyeniteua. Nimeteuliwa na Mungu eti. Mimi sikuwahi kupanga hata siku moja.
Sikuwahi kufikiri hata siku moja Mungu mwenyewe ameniteua. Nikang'ang'ania, nikasema baraka za uponyaji ni zangu, nitang'ang'ania. Lakini na daktari amekazia ya kwamba ng'ang'ania hapo, nikang'ang'ania. Mara ya tatu tumeingia theater, maajabu yakatokea, pressure ikashoot 200 chini ya 170. Watu wanasema uko alive wewe, si ungekuwa umeshachanganyikiwa? Niko normal. Daktari anaangalia niko normal. Akagundua ya kwamba yupo adui. Akasema imani yangu hainielezei hivi. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Watu wa usingizi wakasema hatutatoa dawa. Akasema sikia, ninasema hivi, operation ya leo itafanyika tu hata iweje. Hayo maneno namsikia akiongea, nawaambia mimi nimekaa, wanasubiria kunichoma sindano. Pressure ziko 200 chini ya 170. Sijawahi kuwa nayo hiyo. Lakini kwa sababu aliamini, kwa sababu alimjua Mungu wake, akasema hizo ni kelele za shetani. Unajua wakati Yesu alipozaliwa, adui Herode alivyotafuta kumwangamiza, lakini wakanongonezwa usiku ya kwamba ondoka na mtoto Yusufu, kwa sababu yuko adui anataka kumaliza mtoto. Ndipo akaondoka haraka haraka. Dokta akagundua ya kwamba huyu ni adui, anataka kumuiba mtoto, na sasa tumemgundua, operation lazima ifanyike no matter what. Wale wakasema okay, we are going to do it. Ikabidi hata yule alipangwa kuchoma dawa usingizi akaondolewa, akaleta mkubwa zaidi. Nilifurahi. Hata dokta anajua nilifurahi, sikuumwa kichwa. Ukichomwa vibaya vibaya kichwa kile kinauma. Nakwambia alichoma, zikaenda pale, ikaenda mahali palipo nafasi. Kwa sababu nini? Aliahidi, aliamini. Hata tu wakati wa kunitoa kunipeleka theater hakutuambia jana, hakusema kesho msile. Mimi asubuhi mama nani yule Mwabukusi wameleta supu yao, walikuwa wananiletea supu. Nimepiga supu kwa kwenda mbele, nimekunywa, si mzazi tena. Daktari ameniambia ule sana nyama nyekundu ndio zitaponya kidonda. Naambia msiletee mandizi wala sijui maviazi, nileteni nyama, daktari amesema. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nileteni nyama, nikapiga nyama zangu vizuri. Doctor from nowhere amekuja, anasema asubuhi umekula nini? Naambia nimekunywa supu. Anasema tunaenda theater. Nimwambia doctor nimekula. Ha, tutaendaje? Akasema nimesema tunaondoka, mwandae mtoto, mwandae, tunaenda sasa hivi. Niko doctor, naomba dakika chache nimnyonyeshe kichanga maana atawasumbua. Nikamnyonyesha na mimi kwa raha zangu. Si amesema daktari, ni mashaka ya nini? Na Yesu ni naye, hata kama atanichukua ni yeye. Mimi sina mashaka atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu kabla hajafa alihubiri sana kwa habari ya hofu. Akasema watu wamejaliwa, wameingiwa na hofu sana. Hofu ni spirit from devil inayosababisha ikuangushe chini, ukimbizane na hofu. Corona, corona, watu wanaacha kuja kanisani, corona, wakati rais ameruhusu. Wewe imani yako inamshinda rais? Yaani imani ya rais imekuwa kubwa zaidi. Wewe mlokole wa siku nyingi, rais anatangaza kuanzia sasa tutafunga na kuomba kwa ajili ya kumkemea huyu pepo kuzimu corona. Wewe unasema nitajifungia ndani, nitakaa na watoto wangu. Hofu imekuja, unatetemeka, unakimbia chooni mara tatu mara tatu. Wewe acha hizo. Hofu ni spirit from devil. Usiruhusu ikakuingia. Usiogope kufa kwetu si ni faida jamani. Ndiyo neno linavyosema, kuishi ni Kristo. Kwa sababu unapoishi hapa ni neema ya Mungu ndugu yangu. Unaweza kumkosea Mungu, mtu amekukanyaga tu pembe zikajuka ukaanza kupigana na ngumi kwenye daladala. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Usiogope. Hata Yesu akisema na kuchukua leo, wewe jitengeneze tu, uwe tayari. Ila mchungaji, nimegundua watu wanaogopa kwa sababu Yesu hayumo ndani. Imani walishaiacha siku nyingi, wanakuja kama makopo tu kanisani. Acha. Unajua kabla mume wangu hajafariki, ilikuwa Ijumaa Kuu. Kuna kiongozi wa maombi akasema, Fulani ataombea kitu fulani, wewe mzee wa kanisa utaombea hiki. Sasa yule mzee wa kanisa akamwambia utaombea mama mke wa mzee wa kanisa, utaombea mchungaji kiongozi na familia yake. Akasema asante. Wakaomba wengine, imefika zamu yake. Akasema Roho wa Mungu anaugua ndani yangu, siwezi nikavumilia. Nimeambiwa kweli nimwombee mchungaji pamoja na familia yake, lakini sikia, Roho wa Mungu anasema nimwombee mchungaji wetu, mchungaji Peter Mitimingi, ili akifika mbinguni akatangazwe kama mmoja wa mashujaa. Haleluya! Hakuna aliyekuwa amejua, wala mimi sikuwahi kunongonezwa hicho. Tukashangaa, hey, huyu naye maombi gani hayo? Tukaingia kwenye maombi. Watu wengine walijikwaa kwamba viroho navyo vya siku hizi, watu wana viroho kuliko hata wachungaji wenyewe. Kumbe Roho wa Mungu amesema. Akaomba kwa mzigo, tukaingia kwenye maombi. Sasa watu kwa sababu wengine hawajaitikia, wanaomba tu kawaida. Mungu, sasa hawajui hata waombeje. Baada ya kumruhusu Roho Mtakatifu, hawajui hata waombeje. Mungu, maana kiongozi amesema ya kwamba mchungaji wetu akienda mbinguni atangazwa kama mmoja wa mashujaa. Lakini aliyepewa ujumbe aliugomba kwa kuugua. Yaani aliomba, analia, anaomba, anamimina, anabubujika mpaka wakampokonya maiki, anaenda kukaa, anabubujika, anaendelea kumwombea ya kwamba Mitimingi siku moja akifa, akienda mbinguni atangazwe kama mmoja wa mashujaa. Nani alijua Ijumaa Kuu mume wangu amekuja kufariki tarehe 3 mwezi wa 5? Nani alijua? Hakuna aliyejua. Alipokuja kufariki ndio kila mtu anawachama. Ha, Mungu wangu, kumbe Bwana alilijua hili. Ndio maana hata sometime nikilia, nikifikiria hapo sasa, huyu Mungu alijua. Mbona alitangaza kanisani before? Bwana Yesu asifiwe. Jiweke tayari, hutakuwa na hofu ya kuondoka. Utamwabudu Mungu kwa furaha. Hata Yesu akisema nakuja kuchukua, utasema yes, niko tayari. Mume wangu alifuata siku ile ya kufariki. Mtu mmoja kama akamfuata akasema, mchungaji, hivi unajisikiaje ukienda kukaa na baba kule mbinguni? Akasema, kwa nini umesema hivyo? Akasema, nimesema tu mchungaji wangu, wewe si mchungaji wangu. Akafumba macho dakika chache, alafu akafumbua akasema, niko tayari. Hilo neno linamuumiza binti yangu ile mdogo wa miaka 6. Anasema, jamani, baba angejua angesema bado nenda kwenye familia yangu na kwenye huduma na kwenye kazi ya Bwana. Anachukia kwa nini baba alikubali. Lakini kumbe wakati wake ulikuwa umefika. Akasema, I'm ready to go. Kazi nimeimaliza, vita nimevipiga. Haleluya. Hakuwa tena muda wa kusema na mimi. Baada ya masaa kadhaa yule mtu anakuja, anakuta alishaondoka. Ondoa hofu ndani ya moyo wako. Yesu sio kigeugeu. Tunaenda asili ya Mungu. B, hawezi kushindwa. Mungu, naomba tusome katika Ayubu 42 mstari wa 2. Ufunue Ayubu 42 mstari wa 2. Mungu hawezi kushindwa.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Haijalishi situation unayopitia, ni magumu gani ambayo unayopitia ndugu yangu, Mungu hashindwi na jambo lolote.
Imani yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.